Ngagwa nkisu iki ngujata mwitolo lolingwibikila ikyuma mwa Kristo wandumi kukoma parwigi kumwanya fyobene nikuti ngagwa nkisu.
Natamani ujue ndoa yake na msukosuko. Bwana, basi anza kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii. Kesho tutakuwa na somo zuri ambalo linahusu mambo ya ndoa. Bwana, msemaji ni nani? Atakuwa ni Mwasumbi. Askofu Mwasumbi ndiye atakuwa msemaji wa hiyo semina ambayo itaanza kuanzia saa 3. Kuanzia saa 3 basi kaa vizuri, weka bando lako uwepo live kutufuatilia kwenye hichi kipindi. Na ni kipindi ambacho tunaendelea nacho na tukua live, lakini nimeona sio vizuri. Wengi wanasema Mwasumbi atakuwa yuko ndani kutufundisha, lakini hawajamuona, hawajasikia sauti yake, lakini niko naye live. Baba Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Nimefurahi pia kukuona, maana nilikuwa nakuona kwenye video tu. Babu, najisikiaje kuwepo hapa Uyole?
Nimefurahi sana.
Na pale ambapo mmesikia mwaliko kutoka FCC ulijisikiaje baba?
Nisikia baraka moyoni, ndiyo maana nimekuwepo.
Ndio. Lakini kuna watu ambao wanatamani wakusikie vizuri. Wengine tumezaliwa kipindi ambacho wakati nyimbo zako zimeenda sana, lakini sisi tumekuja ndo tunaanza kusema Mwasumbi, Mwasumbi askofu. Natamani tungekusikia kidogo baba.
Nini wimbo?
Ndiyo baba.
Ngagwa nkisu iki ngujata mwitolo lolingwibikila ikyuma mwa Kristo wandumi kukoma parwigi kumwanya fyobene nikuti ngagwa nkisu iki.
Mimi nilikuwa mfipa lugha ulioimba na ndio, ndio,
Yaani maana yake mimi si wa duniani, ninasubiri kwenda kwa kwetu, na waliotangulia maana yake si baba na mama, yani wale waliotangulia katika imani ndio wako juu.
kwenda kwa baba, ndio, ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kuwakuta kule, ndiyo maana ya wimbo.
Kama ulivyomsikia nikikwambia tunadondosha moja baada ya lingine tamu. Sasa subiri kesho na kuwekea siri kuanzia saa 3 tutakuwepo live. Andika Pastor Willy Mbwilo. Bwana, kipindi cha kesho asubuhi kitakuwa kinahusu mambo ya watu wawili wawili. Maana yake nikisema watu wawili wawili ni swala la ndoa. Mungu akubariki sana na kutie nguvu.